Halo Akena.
Naomba tukutane, nipe location. Alafu naomba iwe sehemu ya wazi. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Nikaona nikushirikishe kwanza, walau niutue mzigo ulionielemea rohoni. Sasa sijui unanishaurije mwenzio, maana hata sijui cha kufanya.
Hapo sasa kwenye babake kukuchukia. Nashindwa hata nikushauri nini shoga yangu. Lakini kuhusu hilo la hao vijana kumnyanyasa, mimi naona ni wewe tu kuongea na Azibo, umwambie aende polisi akawashtaki. Tofauti na hapo wataendelea kumpanda kichwani.
Haya, na kuhusu hilo la mwisho.
Hilo la mwisho sasa, huyo mwanaume anaonekana anakutaka, yaani hilo liko wazi. Na kwa kuwa umesema lile eneo ni la wazi, we nenda kazungumze naye, maana Waswahili wanasema kubali wito, kataa neno. Na kwa kuwa muda bado unao, ukiwa unaenda pitia kwa kina Azibo, mpe taarifa, kisha nenda zako.
Kwa ule moto na vile vitisho vya kupigana risasi shoga yangu, pale mimi sirudi.
Ah, basi mpigie simu.
9797 Lord Kanani.
Baba.
Nataka kwenda polisi kuwashtaki wale vijana waliovunja vitu vyangu.
Hapana, sikushauri kabisa.
Kwa nini baba?
Vipi lakini hali yako? Wajionaje kwa sasa?
Hali yangu bado sijisikii vizuri.
Usijali, unahitaji muda zaidi wa kupumzika. Hivyo fanya mpango ukaoge, uende ukapumzike, huenda ukiamka utakuwa sawa au vipi?
Halo?
Baby, tatizo nini? Mbona toka juzi haunipigii simu, nikikupigia simu haupokei, nikikutumia message ya ujibu, au hauna shauku ya kutaka kujua nimefikia wapi ile swala letu?
Sio kwa ubaya mpenzi wangu. Kwa sasa hivi siko sawa kabisa. Nitakucheki tu nikitulia. Wale vijana walionimwagia maji wameendelea na chokochoko zao na sasa hivi wamefikia pabaya kabisa.
Pabaya kivipi tena? Wamekufanya nini baby?
Ndio maana nakwambia uniache kwanza. Kichwa changu kwa sasa hakiko sawa, nitakwambia nikishatulia.
Sasa baby, nimekupigia kuna jambo nataka tuzungumze, lakini wewe.
Ah, Akena, kuwa mwelewa basi, nitakupigia nikishatulia.
Naam, vipi vijana wangu? Pesa yote imetimia kama tulivyokubaliana?
Ya, nafikiri kimetimia kama nilivyokubaliana mzee.
Sawa sawa. Basi mimi sina budi kuwashukuru sana vijana wangu. Ama kwa hakika tenganisho tulilolipanga baina yake yule kijana wangu pamoja na yale makompyuta yake mule ndani, hakika limetimia kwa 100%. Hivyo hongereni na pia asanteni sana vijana wangu.
Asante sana mzee.
Ndio. Basi mimi sina budi kuwatakia mchana mwema.
Asante sana mzee.
Poa, mimi mtu wa kazi, siwezi nikaacha kazi kupata kazi. Poa, mimi hata ukitaka kumharibia baba yako mimi namharibia.
Najikubali mpaka najiogopa, najidai ingawa sijajikopa. Ukijiona ndege mimi naja na chopa. Naitwa Priska peke yake na kisikali mtoto kisukuma, najikubali mwingine kama mimi hakuna. Watch me, I'm dropping like it's hot, dropping like it's hot, dropping like it's hot. Najikubali mpaka Ogopa, najidai ingawa sijajikopa, ukijiona ndege mimi naja na chopa.
Vibaya hivyo mdogo wangu. Ehe, wapi tena? Yaani wima wima. Hata kuniambia dada natoka. Haka, mwenzangu umeuchubua chubu. Du. Au ndo mambo ya appointment. Muda umefika au?
Ndiyo dada, afu isitoshe nimebakiza yani nusu saa tu.
Basi sawa, kila la heri. Mimi nakuombea ufike salama, uende ukazungumze na huyo kijana mwenzio.
Yaani dada, mi pale naenda tu kumtafutia kazi ya zibo.
Najua kila kitu mdogo wangu, hata usiwe na wasiwasi. Sawa.
Haya, acha mi niende.
Utanipigia.
Sawa.
Haya, poa.
Lady Hakena on the one and two.
Akena, Akena, Suzi, Suzi, Akena, Akena.
Ndugu mteja, salio lako halitoshi kwa sasa. Tafadhali ongeza salio na ujaribu tena.
Halo.
We mzee. Tayari ndo ashatoka kwenda kukutana. Kazi kwako.
Hey, sawa sawa. Ehe, panaitwa? Hebu niambie vizuri, ni wapi huko?
He, kule kwa King Bale Lounge. Karibia na njia kwenda mtoni.
Haya.
Ndo ufanye haraka sasa.
Ah, sawa. Vipi hali yako? Unajisikiaje sasa hivi kijana wangu?
Bado kichwa kinaniuma baba, afu mwili najisikia joto, kiufupi sijielewi.
Usijali, utakuwa sawa tu. Kikubwa sasa hivi vaa shati tutoke kidogo twende matembezi, tupite sehemu upate na maji ya kunywa walau upoze koo, au vipi?
Sawa baba.
Niambie mrembo. Vipi, umefika wapi mama?
Nipo njiani, ndani ya dakika 5 nitakuwa nimeshafika.
Basi sawa. Mimi nakusubiri. Halo mzee wangu. Sasa mimi nimekupigia ili nikwambie jambo moja tu. Hakikisha ndani ya dakika 10 huo umeshafika hapa King Bale Lounge.
Sawa sawa.
Ili tuweze kulimaliza lile jambo. Kwa sababu kwa upande wangu tayari mimi nimeshamaliza kila kitu. Kile kiwanja ulichoniahidi, hakikisha unakuja na hati. Tunasainishana hapa hapa, kila mtu anaondoka na cha kwake.
Sawa, haina shida. Tena wala usijali. Kila kitu tulichokiongea kiko vile vile kama tulivyopanga.
Azibo. Azibo. Azibo.
9797 Lord Kanani.
Ah, karibu.
Asante.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Alo Fortunata, niambie mdogo wangu, uko poa?
Niko poa dada.
Vipi, Hakena yuko wapi? Maana nampigia simu zangu hata apokei.
Ha, ameenda huko King Biolonge, yuko anapenzika na penzi jipya. Kama apokei simu basi penzi litakuwa limetaradadi.
Mambo,
Poa.
karibu sana.
Asante.
Kwanza kabisa sijui nikuagizie nini
Hapana, sihitaji chochote.
Akena. Sasa utakujaje sehemu kama hizi alafu ushindwe kula chochote ama kunywa chochote kile? Acha bana nikuagizie.
Hapana, sihitaji chochote mimi.
Sawa, mimi sina neno. Labda tunaomba nikuulize. Hivi Akena, ni muda gani sasa upo kwenye mahusiano na huyo kijana unayempambania apate kazi?
Ni muda mrefu. Kwa hiyo vipi? Unaweza ukampatia nafasi ya kazi ofisini kwako? Maana ni kijana mpambanaji na anaweza kujituma vizuri.
Kupata kazi hilo ni jambo jepesi sana na linawezekana hata leo, endapo tu na wewe ukinizingatia na mimi.
Kukuzingatia kivipi?
Akena, acha mimi nikwambie ukweli, nimetokewa kuvutiwa sana na wewe. Akena, hebu subiri kwanza.